Yes, mambo vipi mwanafamilia Mwaki Sports, karibu sana katika channel yako hii pendwa kupata zile updates za kimichezo ambazo zimekuwa zikijiri nasi bila hiana, tumekuwa tukikuwekea hapa kila siku. Cha muhimu ni wewe tu kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, itakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia hii ya kijanja ili upate zile updates kali ambazo zinawekwa hapa. Kama ilivyo ada, ni segment ya kimichezo ambapo tunaangazia habari kemkem za kimichezo, na kubwa zaidi bwana, on trending ni story hapa inahusiana na uzinduzi wa jezi mpya za klabu ya soka ya Yanga, Dar es Salaam Young Africans, jezi ambazo zitakuwa zikitumika katika yale mashindano ya kimataifa. Kama unafahamu kwamba Young Africans wapo katika CAF Champions League kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tarehe 22 tutakwenda kushuhudia kipute cha nguvu dhidi ya FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Sasa kabla ya mechi hiyo bwana, Young Africans wameamua kutoa jezi zao mpya kabisa, jezi ambazo zimezua kizaazaa kwelikweli kule mitandaoni. Ni jezi tatu wamezitoa. Kuna jezi ya kijani ambayo hii ni home kit, itakuwa inatumika nyumbani, lakini pia kuna jezi ya njano ambayo hiyo ni away kit ambayo itakuwa inatumika wakiwa katika mechi za ugenini, ambayo ina nakshi kabisa ya njano kama mistari fulani ya njano, lakini pia hapa mbele wameacha kama plain hivi ya njano na kuweka jina la wadhamini wao. Lakini jezi ya tatu ni jezi ambayo ina rangi fulani hivi kama silver ama tuseme rangi ya kijivu, ambayo hiyo sasa itakuwa ni kama jezi ya ziada, kwa maana inaweza ikatumika popote ugenini ama nyumbani endapo jezi zitakuwa zinafanana na timu pinzani. Sasa baada ya kuachiwa kwa jezi hii bwana, mambo yamezuka mengi sana, wengi wakiwa wameachia maoni yao kuhusiana na muonekano wa jezi hizi. Sasa binafsi nitakuletea hapa kwa namna gani jezi hizi zilivyotengenezwa na ukimpambanisha huyu mtengenezaji wa sasa na yule mbunifu Sheria Ngowi ambaye alikuwa akitumika na klabu ya soka ya Yanga kubuni jezi za klabu hiyo. Ukiziangalia kwa mara ya kwanza hizi jezi utaziona ni jezi ambazo si mzuri sana, lakini kadri utavyozidi kuangalia utagundua ni jezi kali kinoma. Jezi pekee ambayo mbunifu ameyumba ama tuseme amefeli ni hii jezi ya njano. Hii jezi ya njano kiukweli, mbunifu hakuitendea haki kwa maoni yangu mimi, kwa sababu naona kuna kitu ambacho amekiongeza hakikuwa na haja. Ukiangalia hii sehemu ambayo ametengeneza kama mstatiri ambao uko plain, imekuwa ni kama sehemu ya kuandikia matangazo. Kwa hiyo hii jezi ya njano haikuwa nzuri sana, lakini ukiangalia jezi hii yenye rangi ambayo ina nakshi ya silver fulani na black kwa mbali, hii jezi ukiangalia vizuri ni kali sana, hususan kwa watu ambao wana rangi tunasema ni kama rangi nyeupe, inawakaa sana kwa sababu ni jezi ambayo ipo kama ya kufifia fulani, lakini imekuwa na utamu wake, lakini pia hata ubunifu wake umekuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo si jezi ya kubeza kusema kwamba ni jezi mbaya, lakini jezi iliyokuwa kali zaidi ni jezi ya kijani. Ukitazama vizuri kabisa jezi ya kijani utaona kuna ubunifu wa hali ya juu. Ni ubunifu ambao unaonyesha kwamba yes, hii ni jezi ambayo inafaa kutumika na klabu kama Yanga. Kwa hiyo si jezi mbaya kama wanavyosema, ni jezi ambayo ni kali, ila tu ni kwa sababu ya ugeni, lakini nafikiri zikishazoeleka wataona kwamba ni unyama umefanyika katika jezi hizi. Nini maoni yako kuhusiana na jezi mpya za Yanga? Tuandikie kwenye comment section, usahau kusubscribe.